Zanzibar ni kisiwa kama vilivyo visiwa vingine. Tayari tumekuwa tukipokea au tumekuwa tuki experience hizi ajali za kuzama baharini pamoja na katika madimbwi na mito hii midogo midogo ya mitiririko mara kwa mara. Kwa hivyo kama Kamisheni ya Kabiliana na Maafa kwa kushirikiana na wadau wengine kina Panje, KMKM, tumeliona hili jambo kwamba tayari linahitaji kuzuilika au kupunguzwa tena kwa nguvu ya pamoja. Hivi karibuni tumekuwa tayari tuna mpango wa kuanzisha Zanzibar Drowning Prevention Task Force. Kikosi kazi ambacho kitakuwa kimekusanya timu ya wadau kutoka sekta mbalimbali ili kuweza kulikabili kwa pamoja jambo hili, kwa sababu swala la kuzuia kuzama si swala la Kamisheni ya Kabiliana na Maafa peke yake, isipokuwa ni swala na kusudia ni swala mtambuka. Mtu wa utalii anahusika, mtu wa uvuvi anahusika, mtu wa KM anahusika, kwa sababu huyu anaenda kuzama inawezekana ikawa pengine ni kakaangu mie, babake yeye, mwanetu, ni watu ambao au ni mimi mwenyewe, ni watu ambao walotuzunguka katika jamii yetu. Vile vile katika siku ya National Drowning Prevention Day tutaenda kuzindua National au Zanzibar Drowning Prevention Action Planning. Mpango huu au yani mpango kazi wa kuzuia kuzama. Mpango huu utatupa sie kama roadmap, njia ya kuweza kupita vipi ili kuweza kuzuia haya maswala kwa haraka na ufasihi zaidi, kwa sababu itaonyesha vipi tutaweza kutoa elimu zaidi juu ya kuhusiana na maswala ya kupinga kuzama, nani na nani tumguse na nani na nani ahusike zaidi, na kwa kiasi gani na tupite wapi. Nafikiri huu mpango tayari Mheshimiwa Waziri ameshausaini, na siku ya kuzuia kupinga kuzama ambapo kinafanyika ya kilele ya tarehe 25 kila mwaka, tutaenda kuzindua rasmi ili kuweza kutekeleza. Na lengo la kutekeleza sio tu kama tunaenda kutekeleza kufungua ili ujulikane, tunaenda kufungua ili uwe na utekelezaji kuweza kupunguza hizi ajali za baharini au masuala ya kuzama au vifo vinavyotokana na kuhusiana kwenye maji.
Hii leo tulikuwa tuna kikao cha wadau mbalimbali ambao tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekea katika siku ya kuzama duniani. Na kikao hichi kusema la kweli kimeandaliwa na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa kwa sababu tu ni moja ya njia ambazo zitatusaidia sisi Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya kuzama. Na kama tunavyoelewa, nchi yetu hii ya Zanzibar imezungukwa na bahari. Sasa katika nchi zote ambazo zinazungukwa na bahari, suala la kuzama linakuwa ni suala lazima la kulipa kipaumbele, kwa sababu bahari inatumika kwa njia nyingi. Wapo watu ambao wanatumia bahari kwa njia ya kutafuta riski, lakini wapo watu ambao wanatumia bahari kwa njia ya usafiri. Na kama tunavyoelewa sasa hivi tupo katika masuala ya uchumi wa bluu, pia tutakuwa tunatumia bahari kwa njia ya kutafuta mafuta baharini. Kwa maana hiyo sasa, siku ya kuzama duniani lazima tuipe kipaumbele. Tuipe kipaumbele kwa maana watu waelewe kwamba hiki kitu ni kipo ndani ya kitu kimoja ambacho kinachokukabiliana na maafa. Maafa sio moto tu. Maafa sio suala la kusema ajali barabarani, lakini maafa pia yanatokana na kuzama kwa vyombo baharini, lakini kuzama kwa watu ambao walikuwa hawajui kuogelea. Kikao cha leo tu kama tulivyokiona kimeshajihisha sana watu kujifunza kuogelea, kutafuta njia mbadala za kujifunza, aidha kwenda kujifunza katika swimming pool ama kujifunza baharini. Lakini lengo ni lile lile la kwamba tunataka tuzuie huu mwenendo wa kuzama, kwa sababu takwimu zinaonyesha day by day zinaongezeka kwa watu tofauti. Lakini sasa hivi kwa kupitia vikao hivi na mikakati ambayo tulionayo sisi Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, tunaona kwamba kabisa tunakwenda kupunguza ile hali ya watoto au wavuvi kwenda kuzama. Na tunashajihisha tu kwamba hata wavuvi watakapokwenda baharini kwa kipindi chochote, basi watumie ma life jacket, watumie vifaa vile GPS ambavyo kama mtu kitu kimemkuta baharini aweze kuwasiliana aidha na KMKM hata na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa ili kuweza kupata uokozi kwa haraka zaidi.
Siku ya leo katika ukumbi wa ofisi ya Kukabiliana na maafa ya Zanzibar, idara ya kukabiliana na maafa Zanzibar, tulikuwa tuna kikao pamoja na wadau ambao wanajihusisha na kazi za kukabiliana na majanga ya kuzama katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Wadau tofauti tofauti kama KMKM, watu wa fire, watu wa polisi na taasisi nyingine ambazo zinapatikana. Kikao hichi kilikuwa kinaongozwa na idara ya kukabiliana na maafa Zanzibar pamoja na wadau wao wa karibu, taasisi ya Panje. Kikao hichi kilikuwa ni kuwaelezea na kuwapa elimu juu ya kwanza masuala ya kuzuia kuzama duniani kama shamra shamra za kilele cha siku hiyo, lakini pia kuendelea kuwakumbusha mbinu bora au umuhimu wa kuendelea kuchukua hatua za kukabiliana na kuzama ili kuweza kuokoa jamii zetu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Lakini pia tumepokea presentation kutoka taasisi ya Panje pamoja na idara ya kukabiliana na maafa juu ya takwimu zinavyozungumza kuhusiana na masuala ya kuzama, lakini pia kuhusiana na mpango kazi ambao wa kuzuia kuzama ambao umekuwa ukiratibiwa na umekuwa umeshatengenezwa tayari, bado uzinduzi ambao tunatarajia kuufanya katika siku ya kuzuia kuzama duniani. Na mpango huu umejikita katika kuwaunganisha wadau katika namna bora na njia za kuweza kukabiliana na maafa ya kuzama ili jamii zetu za Kizanzibari ziwe katika mazingira salama. Asante.